Mheshimiwa Mkirikiti amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kuacha mapuuza juu ya ugonjwa huu na kwamba taifa halipo tayari kuona watu wake wanaangamia kutokana na ugonjwa huu.
Halipo tayari kuona watu wake wanaangamia. Ndio maana jitihada zote hizi zimekuja kuweza kutuhakikisha tunachukua hatua na kunakuwa na hizo chanjo kwa ajili ya afya zetu. Hizi chanjo kama tulivyoambiwa ni bure, hazina gharama, lakini hatuna uhakika hawa ambao wanaendelea kutusaidia hizi chanjo wataendelea. Wakitutaka tuanze kulipa, na wakati tunaangamia tutakuwa tumeshachelewa. Kwa hiyo kila mmoja wetu achukue nafasi, achukue fursa hiyo kupata chanjo. Kinga ni bora kuliko nini? Tiba. Huu ndio muda wa kupata kinga sasa, na kinga yenyewe kwenye gonjwa hili la korona ni chanjo.
Aidha, watoa huduma za afya katika maeneo mbalimbali mkoani Rukwa wameendelea na zoezi la uhamasishaji wananchi kujitokeza kupata chanjo.
Lakini kwa sasa hivi tunaendelea na chanjo ambayo imeshakuja, ambayo tunatoa dozi 2 ya Sinopharm.
Lakini kuna vituo vyetu vya kutolea huduma za tiba, bado hizo chanjo zinafanyaje? Zinatolewa. Kwa hiyo niendelee kusisitiza jamani kwamba chanjo ya korona ni muhimu sana ili kuweza kuwakinga wananchi dhidi ya maradhi ya korona.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopata chanjo hii wamewasihi na wengine kujitokeza kupata chanjo hii ili kuepukana na maambukizi ya ugonjwa huo.
Nimechanja hii chanjo ya JJ na imenisaidia. Nilikuwa na banwa kifua, mafua, lakini tokea nimechanja kifua kimekuwa kizuri, mafua hamna. Kwa hiyo mimi nashauri watu waitikie wito wa kuchanja hii chanjo ya Uviko 19. Ya familia yangu nimeshawishi kuchanja, mke wangu amechanja.
Kwa bahati nzuri leo tumempata mkuu wa mkoa, ametufurahisha na tumefurahi, ametumwambia kuhusu chanjo. Kwa hiyo hili ni faida sana kwetu sisi wa Tanzania, na tumekubali kwamba tutachanja pamoja na familia, pamoja na mke, pamoja na majirani. Tutawahamasisha mpaka tukubaliane wachanje. Tutawapa semina na tutawafahamisha faida ya huu ugonjwa.
Gonjwa hili bado ni kikwazo katika uchumi wetu na maisha kwa ujumla. Hivyo ni muhimu kwa kila mwananchi kuacha kupuuzia na kuchukua tahadhari. Kutoka mkoani Rukwa, Peter Helatano.